Wakihutubia wanahabari mjini Mombasa, waziri wa utalii Dan Mwadzo na kaimu mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia wamekashifu tahadhari iliyotolewa na Marekani kwa raia wake kuwa wasizuru Mombasa kwa hofu ya uwezekano wa mashambulizi ya kigaidi kufanywa wakati wowote.
Do appeal to the US government to immediately rescind and correct this impression created that Kenya is not safe.
It is malicious, and we are in touch with the Americans. We have told them to withdraw that advisory because it is uncalled for.
Wamesema kwamba Kenya itapigwa na terrorists kesho. Na kwa hivyo watu wahame kutoka Mombasa, watoke wahame. That kind of approach cannot help us.
Tayari sekta ya utalii imeanza kupata hasara kutokana na tahadhari hiyo, kwani baadhi ya watalii wamefutilia mbali safari zao. Viongozi wanahoji kuwa tahadhari hiyo ni hujuma za kiuchumi, kando na kuipa Kenya sifa mbaya za kiusalama katika mataifa mengine.
This, to me, is economic sabotage because we have no indication there are no insecurity issues right now.
Lakini mbunge wa Gatanga ambaye pia ni mwania urais ameitaka idara ya ujasusi kukaza kamba zaidi katika majukumu yake ili Wakenya wasiwe wanapewa tahadhari kutoka mataifa ya ughaibuni.
They must pull up their sleeves, they must up the games so that Kenya can feel secure wherever they are, any time of the day, any time of the year.
Hii leo taharuki ilitanda katika ufuo wa Sheli pale watu walikumbana na kifaa hiki kikielea majini, wakadhani ni bomu, na walipoita polisi na wanamaji ilibainika kuwa ni kifaa kinachotumiwa na vyombo vikuu vya majini. Kando na hayo ni kuwa viongozi wa dini ya Kiislamu wameunga mkono mswada wa kisheria dhidi ya ugaidi ambao kwa sasa upo mbele ya baraza la mawaziri.
How can you fight a legislation that is actually trying to protect you, and then at the same time you raise a concern?
Viongozi hao wa Muungano wa Taifa wa Waislamu wamekariri imani yao kwamba kupitia mswada huo taifa litaweza kunusuru vijana wa humu nchini wanaosajiliwa katika makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab. Wametoa wito kwa viongozi wa dini hiyo kutokubali kupotoshwa na wabunge wanaopanga njama ya kuangusha mswada huo pindi utakapowasilishwa bungeni. Wito wa vyombo vya usalama ni kwamba unapokumbana na mtu yeyote unayeshuku au kifaa unachoshuku kwamba kinaweza tumiwa kutekeleza ugaidi humu nchini, basi weza kupiga ripoti kwa vyombo vya usalama. John Juma, KTN, Mombasa.